Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Vita kati ya Diamond pamoja na Alikiba haitoweza kuisha, na haiwezi kuisha kwa sababu tunaona wale marafiki wa karibu waliokuwa marafiki wa karibu na watu wa karibu wa Diamond wamekuwa wakielekea kwa mtu mzima Alikiba. Sasa hili ni pigo lingine ambapo inasemekana kwamba Tanasha sasa hivi inaonekana kuna mtu ambaye yupo njiani kuwa naye katika mahusiano, na inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch anataka kuwa na mahusiano na mtu mzima mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Sasa ngoja nikupe story kamili. Ni kwamba as you know kwamba ukaribu kati ya Diamond pamoja na Tanasha ni kama umeanza kufifia, na pia inasemekana kwamba Tanasha pamoja na Diamond ni kama hawapo sawa sawa, na tunaona kabisa in the way ambavyo kwa hiyo the way ambavyo hawako sawa sawa, maana yake wanataka kuachana kabisa, lakini haiwezi kuachana kwa sababu wana mtoto Naseeb Junior. Ni kwamba kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama alivyowaposti Kings Music, yani ni posti member wa Kings Music, huyu ni Tommy Flavour kupitia pale Insta story na kuweka caption kwamba wherever you, yani ukiwa tayari Donna, pia unaweza kunicheki. Sasa bana, ni kwamba inawezekana Tanashadonna Oketch akaweza kutoka na mtu mzima Alikiba ambaye tunajua kabisa mambo yake huaga anayafanya kimya kimya na huaga hapendi kuweka mambo yake hadharani. Na kingine ni kwamba Tanashadonna Oketch kutoka na Alikiba inawezekana kwa sababu Diamondplatnumz yeye mwenyewe sasa hivi ameonekana yupo na Zari. Inasemekana kwamba ameamua kutoka na Zari kwa sababu ameona huku kwa Tanashadonna Oketch ni kama mambo yake kidogo hayatembei kidogo, yani hayatembei, na kitu ambacho yanafanya ni kitu ambacho kinafanya kabisa kwamba Diamond vitu vyake visiende sawa sawa. Sasa ni kwamba baada ya kupostiana Tanasha pamoja na Tommy Flavour, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kiko njiani kinakuja, na kitu hicho inasadikika kwamba kuna ngoma ambayo wanataka kuja kufanya. Lakini kingine ni kwamba ukiachana na ngoma ni kwamba Tanashadonna Oketch anataka kuangukia kwenye penzi na Alikiba, na kitu ambacho kinamfanya Alikiba na Tanashadonna Oketch kuja kufanya kitu bomba. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Tanashadonna Oketch alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Alikiba miaka mingi sana iliyopita, na ukienda ukaangalia katika ile nyimbo ya Nagaramia utamwona Tanashadonna Oketch akiwa pale na mtu mzima Alikiba. As you know, Alikiba ana kawaida ya kupenda watoto weupe weupe hivi, watoto fulani vishombe shombe, ndio Alikiba huaga anapenda sana, na ndio maana wakaweza kumweka kwenye ile video. Hakuna mtu yote alikuwa anamfahamu kama Tanashadonna Oketch anaweza kufaa kwenye ile video. Kwa hiyo ile pale ikatupa sura kabisa kwamba huyu ni Tanashadonna Oketch, lakini haikuwekwa wazi kwamba ni nani ambaye alisababisha Tanashadonna Oketch akaweza kuingia katika ngoma ile. Sasa ni kwamba ilikuwa ni kitu cha siri sana, na kama unavyomjua Alikiba ni mtu wa siri mno na huwa hapendi kabisa kuweka mambo yake hadharani. Sasa kipindi hicho nikukumbushe tu Tanashadonna Oketch alikuwa anafanya kazi pale kwenye kituo cha Radio NRG, lakini baada tu ya kukutana na Simba akaamua kuacha kazi kwenye kituo cha radio na kujiingiza moja kwa moja kwenye muziki. Sasa baada ya kujiingiza tu kwenye muziki, inawezekana kabisa kwamba Diamondplatnumz alikuwa hataki mafanikio ya Tanashadonna Oketch, na Tanasha kikweli ameonekana kupambana ni jinsi gani ambavyo angeweza kuendo hiyo situation kwamba anataka kufanya muziki lakini Diamond hataki. Ni nani ambaye atakayemsupport kwenye kazi zake? Ni nani atakayeweza kumsupport Tanashadonna kwenye kazi zake za kimuziki? Ni swali ambalo kiukweli Linaonekana kuwachanganya watu wengi sana, kwa sababu tunajua support ambayo alikuwa ameipata ni kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini baada ya hapo tukaona ni kama wameamua sasa kutengana kwa muda na pia kila mtu anafanya mishe zake. Sasa inawezekana kabisa Tanashadonna Oketch kuna mtu ambaye anampenda. Sasa yeye mwenyewe alishia kuulizwa kwenye interview kwamba ni mtu gani ambaye ungependa kuwa naye na yeye kimahusiano na ungependa kutoka naye. Yeye alisema kabisa kwamba kwanza awe handsome, lakini kingine ni kwamba yeye anaona ni mtu ambaye anaweza kumhandle na pia mwenye pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana focus na muziki, lakini pia awe katika mahusiano ambayo kiukweli yatamfanya aweze kuwa msanii mkubwa duniani. Na nikukumbushe tu Diamond kipindi alivyokuwa na Hamisa Mobetto, nakupa tu story fupi tu, ni kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kuitwa na Alikiba afanye kazi na Hamisa Mobetto afanye kazi na Alikiba. Baada ya hapo ni kweli aliomba ruhusa kwa Diamond na kuelekea kule Zanzibar, na alipoelekea kule Zanzibar kufanya video ya Alikiba, au sio, nyimbo ya Dodo. Ile Dodo ya Alikiba ya Hamisa Mobetto aliitwa na Alikiba na pia akafanya video. Sasa baada ya hapo tukaja kugundua kabisa kwamba Diamond huwa anatoaga ruhusa kumbe kwa watu wake wa karibu wa sasa, baby mama wake. Sasa hili litakuwaje kati ya Tanasha pamoja na Alikiba kufanya kazi kwa pamoja? Je, pia ataomba ruhusa? Kwa sababu inasemekana kwamba Hamisa na Alikiba ni kama walikuchi kuchi kule katika hoteli Verde kule Zanzibar. Ndio hivyo wadau wanavyozungumza kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba waliweza kukaa kwenye hoteli wiki nzima na baada ya hapo wakafanya kazi. Je, swali, kila mtu alilala kwenye chumba chake au kuna usiku mmoja labda Alikiba au Hamisa mmoja wapo aliamka na kwenda kumsalimia mwenzake? Ni kitu ambacho hakuna anayefahamu, lakini tetesi zinasema kwamba Alikiba inawezekana alitoka siku hiyo na Hamisa Mobetto, na wanafahamiana muda mrefu sana, kwa sababu watu ambao wanao sasa hivi Diamond Platnumz tunakumbuka wengi walikuwa ni watu wa Alikiba. Ngoja nikupe story moja. Kipindi ambacho Hamisa Mobetto akiwa anatoka kwenye muziki, kwenye game na entertainment, vitu kama hivyo, alikuwa amefanya kazi video moja na Abdu Kiba, ile nyimbo ya Hatuna Habari Nao. Nenda kaangalie ile video, utaona kabisa Hamisa Mobetto yuko pale. Unaona akiwa kama video vixen. Kwa hiyo Hamisa Mobetto, Tanashadonna Oketch ni watu ambao ni Alikiba amewafahamu kabla hata ya Diamond. Kwa Diamond ni kama anatembelea nyota ya Alikiba kwa sababu ni watu ambao wanafahamika na Alikiba anawafahamu muda mrefu hata kabla ya Diamond. Kwa hiyo inawezekana Tanasha akaweza kumkomoa Diamond kwa kuweza kumpa utamu Alikiba ili kuweza kumkomoa Diamond na kuona sasa wewe uko na Zari, mimi niko na Alikiba, kipi ambacho utakifanya? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.